Sasa CEO kutokea pale Next Level Music leo ameweza kukutana na kisanga kizito sana huko Mbagala alipokwenda kufanya moja ya show ya tamasha la CRDB. Rayvanny alikuwa amevaa pete yake ya aina ya almasi. Sasa unaambiwa alipokuwa ameenda kwenye hiyo show ndo hiyo pete imeweza kupotea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutujuza, ameweka jumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kule Insta story, jumbe ambayo akiwa anaomba msaada wakazi wa Mbagala kutokana na hiyo pete kuweza kupotea katika hilo tamasha la CRDB. Vanny aliandika, wanangu wa Mbagala, nimedondosha pete yangu leo kwenye show ya CRDB. Atakayeiokota kuna zawadi nono kwa ajili yake, anaweza kuleta ANLM Next Level Music Tanzania Mbezi au anicheck DM please. Akeka kimoji cha kuomba msaada. Sasa hii ni pete ya almasi kabisa, ni madini haya ya thamani. Kwa hiyo Rayvanny ameweza kukutana na huo mkasa ama hicho kisanga huko Mbagala alipokwenda kufanya moja ya show ya tamasha la CRDB, na ameweza kutuwekea jumbe ambayo nimeweza kukusomea. Lakini mbali na hii jumbe, ameweza kuweka video clip ambayo alipokuwa huko ameenda kuyanunua hayo madini, kwa sababu ameenda kuinunua hii pete nje ya nchi. Sasa alipofika huko aliweza kuchukua video wakati ananunua, kwa sababu unaponunua kitu cha thamani kama hiki kinakuwa ni kumbukumbu, kwa sababu ni pesa nyingi sana ambayo unatoa, lazima uchukue video na vitu kama hizo. Kwa hiyo Vanny Boy ameweza kushare moja ya video ambayo siku anakwenda kuinunua hiyo pete ilikuwa inathibitishwa kwamba ni kweli haya ni madini ya almasi, na hii ni moja ya video ambayo ameshare na akaweka emoji ya kuhuzunika pamoja na kuandika Mbagala. Kwa hiyo hiyo ndo pete ambayo imeweza kupotea kwenye hilo tamasha la CRDB. Vanny Boy ameweza kukutana na hicho kisanga. So wewe kama ni mkazi wa Mbagala, kama una lolote ama umeweza kuipata hiyo pete, basi msaidie ndugu yetu bwana, huyu ni msanii wetu wa Kitanzania na ameomba msaada. Kama ni kweli wewe ni shabiki wa Vanny Boy, unaweza ukafanya hivyo na mambo yakawa safi kabisa. Usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii. I'm got the name, niite Mswahili, ukiniita Mswazi inakuwa VID zaidi. Kesho pia ni siku ama nini? Banjuka, we ni banjuka tu, au sio? Leo ni Saturday na vitu guys.